Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
But it's a pleasure and honor to play in the quarterfinals after many years.
Na nini cha kuambia wana Yanga? Tayari mmefuzu robo finali mkiwa na mechi moja mkononi.
It shows how good our team is. To go to the quarterfinal with one more match to play is really fantastic. But we must go to Congo to win. We want to win the group, inshallah.
Did you expect this win?
Yes, I did, because I believe in this team. We have a fantastic tactical bench, fantastic players. We don't depend on a single player. We are one a team.
For so many years, Yanga have failed to qualify to the quarterfinals for the first time. As a new CEO, you are part of this success. How do you feel?
Humbled. I feel humbled.
Tika na ushindi?
Sasa naachaje ndugu yangu, nimevuka hatua fulani kutoka hatua moja kwenda nyingine, nashindwaje kuridhika?
Basi mnatamba wenyewe wananchi.
Sisi tunajua sisi tumeshinda, alafu hatuna kelele kama ndugu zetu mtaa pili, mbambamba mingi.
Unajiona ukifika mbali zaidi tofauti labda na matarajio, umefika robo finali sasa hivi.
Naiona finali, naiona finali.
Kitu gani ambacho kinakupa kiburi sana Rasta kusema bana nyinyi wananchi mnafika finali?
Hebu angalia kwanza kosa leo. Muona Dick Job kapigwa benchi, kaanzisha Baka. Muona utajiri nilionao, mimi na utajiri wa wachezaji wengi. Yule Nabi, yule professional kocha. Ndio maana alivyo, kuna kipindi fulani Taifa Stars wanamtaka mpira, akasema kama mnataka kocha nene Google, nene mkagugo yani mpate kocha, kwa sababu ile kocha ni wetu, kwa sababu iko na Waarabu. Niulize kwa nini tuko na Waarabu? Yanga tuko na Waarabu kwa ajili gani? GSM ni Waarabu, sio sawa na Muhindi, sio sawa na Mo. Mo ni mfanya biashara. Wahindi wanapenda nani? Waarabu wanapenda mpira. Yule muuni.
Wananiona wanasema kwamba wao wanaweka rekodi, wanashinda nyingi zaidi, nyinyi mnashinda goli chache chache sana.
Kwani hapa inahesabiwa goli au pointi?
Wao wanasema sawa, wanapata mapointi lakini wanapanda na magoli mengi zaidi.
Cha muhimu hapa kinachomata katika hii hatua ni magoli, na tumeshavuka nani pointi. Tumeshavuka kwenda hatua nyingine. Ingekuwa ni magoli hapo ndo ungeniuliza swali lingine, naomba no comment.
Rasta, kuna watu walikuwa wanamponda Lomalisa kipindi anakuja wakasema beki gani anacheza, beki gani hivi, lakini sasa hivi ameprove wrong, watu anacheza vizuri, anapandisha timu. Wewe binafsi unamzungumziaje Lomalisa na unamfananisha labda na watu gani Tanzania hii?
Unajua Tanzania kuna watu ambao malimbukeni wa mtandao. Yaani kuna watu ambao kila yani Tanzania tuna uhuru wa kujiongelea mwenyewe, yani Tanzania, nchi ya Tanzania tulivu yani. Kila mtu anakomenta anachotaka. Lomalisa ashacheza hatua ya nusu finali katika mashindano haya ya klabu bingwa, sio haya ya shirikisho, ya klabu bingwa Afrika, ashacheza mpaka hatua ya nusu finali. Kwa hiyo yani Lomalisa no comment kwa mtu wa michezo kama mimi. Kwa watu ambao ni wa mtandao ambao wana comment ujinga ambao hawajielewi, mimi mtu wa sports.
Bwana, shukrani Rasta.
Saluti.
Dhidi ya US Monastir, timu ambayo ilikuwa ni ngumu kwenye kundi lenu. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani kwenu?
Mchezo ulikuwa ni mgumu. Tumetengeneza nafasi nyingi, tumetumia nafasi mbili. Tunashukuru Mungu, mechi ishakwisha, tunaenda Kongo tena kucheza na TP Mazembe. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tumetengeneza nafasi nyingi, tumeshindwa kutumia, tumetumia nafasi mbili. Tunashukuru hii mechi imekwisha, tunaangalia mechi ijayo ambayo inakuja.
Leo kuna surprise ya kikosi, ameingia Baka, Dickson Job hajacheza. Kiwango cha Baka umekionaje?
Kiwango cha Baka ni kizuri. Maana Yanga Afrika kila mchezaji anapopewa nafasi unamuona anatumia nafasi yake vizuri. Kwa hiyo tumeona Dickson Job hayupo, Baka kaanza, tumeona Baka kacheza vizuri na hajafanya makosa aina yote. Kwa hiyo lazima kila mchezaji wa Yanga Afrika atapopewa nafasi inabidi aitumie ili apeperushe bendera ya Yanga Afrika. Na tunashukuru leo ni miaka miwili ya mama. Tunamwombea dua Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu inshallah, ili aweze kutunufaisha Yanga Afrika, Simba Sports, ili tuweze kula tu hela zake.
Kennedy Musonda kiwango chake, anafunga goli leo la kwanza kabisa.
Kennedy Musonda kama nilivyokuambia kipindi cha nyuma, mchezaji siku zote akija kwenye timu lazima kwanza mumpe nafasi. Ujue mashabiki wengi Simba, Yanga, mashabiki wengi wanataka mchezaji akija aperform. Sasa mpira upo namna hiyo. Mchezaji lazima aingie taratibu taratibu katika mfumo ili apate nafasi acheze vizuri. Kennedy hapa mashabiki wa Yanga wengi sana walikuwa wanambeza. Tumemwona nani hapa Joyce Lomalisa, mashabiki wa Yanga wengi walikuwa wanambeza. Kwa hiyo mchezaji siku zote anapoingia katika mfumo lazima kwanza anapoingia katika timu lazima azoeane na wenzake, ajue mipira inapita wapi, wanapiga wapi pasi, wanapiga wapi pasi ili ajue. Mimi naambia mashabiki wenzangu wa Yanga Afrika, mpira sio kama kuendesha baskeli. Unaendesha baskeli dakika moja Unajua sasa mpira upo namna hiyo. Mpira siku zote lazima mpeane nafasi. Kwa hiyo tumemwona Kennedy Musonda kawaka sasa hivi.
Bana, mimi nikushukuru ndugu yangu Victor.
Asante.
Dhidi ya US Monastir, timu ambayo ilikuwa ni ngumu kwenye kundi lenu. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani kwenu?
Mchezo ulikuwa ni mgumu. Tumetengeneza nafasi nyingi, tumetumia nafasi mbili. Tunashukuru Mungu, mechi ishakwisha, tunaenda Kongo tena kucheza na TP Mazembe. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tumetengeneza nafasi nyingi, tumeshindwa kutumia, tumetumia nafasi mbili. Tunashukuru hii mechi imekwisha, tunaangalia mechi ijayo ambayo inakuja.
Leo kuna surprise ya kikosi, ameingia Baka, Dickson Job hajacheza. Kiwango cha Baka umekionaje?
Kiwango cha Baka ni kizuri. Maana Yanga Afrika kila mchezaji anapopewa nafasi unamuona anatumia nafasi yake vizuri. Kwa hiyo tumeona Dickson Job hayupo, Baka kaanza, tumeona Baka kacheza vizuri na hajafanya makosa aina yote. Kwa hiyo lazima kila mchezaji wa Yanga Afrika atakapopewa nafasi inabidi aitumie ili apeperushe bendera ya Yanga Afrika. Na tunashukuru leo ni miaka miwili ya mama. Tunamwombea dua Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu inshallah, ili aweze kutunufaisha Yanga Afrika, Simba Sports, ili tuweze kula tu hela zake.
Kennedy Musonda kiwango chake, anafunga goli leo la kwanza kabisa.
Kennedy Musonda kama nilivyokuambia kipindi cha nyuma, mchezaji siku zote akija kwenye timu lazima kwanza mumpe nafasi. Ujue mashabiki wengi Simba, Yanga, mashabiki wengi wanataka mchezaji akija aperform. Sasa mpira upo namna hiyo. Mchezaji lazima aingie taratibu taratibu katika mfumo ili apate nafasi acheze vizuri. Kennedy hapa mashabiki wa Yanga wengi sana walikuwa wanambeza. Tumemwona nani hapa Joyce Lomalisa, mashabiki wa Yanga wengi walikuwa wanambeza. Kwa hiyo mchezaji siku zote anapoingia katika mfumo lazima kwanza anapoingia katika timu lazima azoeane na wenzake, ajue mipira inapita wapi, wanapiga wapi pasi, wanapiga wapi pasi, ili ajue. Mimi naambia mashabiki wenzangu wa Yanga Afrika, mpira sio kama kuendesha baskeli. Unaendesha baskeli dakika moja unajua. Sasa mpira upo namna hiyo. Mpira siku zote lazima mpeane nafasi. Kwa hiyo tumemwona Kennedy Musonda kawaka sasa hivi.
Bana, mimi nikushukuru ndugu yangu Victor.
Asante.